Katika maisha ya binadamu, ndoto zina maana kubwa sana. Ndoto zinaweza zikatoa tafsiri ya nini ambacho kinaweza ikatokea kesho yako, na je, maisha yako yanaweza yakawaje. Kwa hiyo kuna ndoto ambazo ukiziota hautakiwi kuzipuuzia, na kuna ndoto ambazo ukiziota unaweza ukaziona tu ni za kawaida, lakini zinakuwa na maana fulani. Sasa leo nakuletea ndoto hii hapa. Kama umewahi kuiota, basi nakupatia maana tano ya ndoto hiyo, ili mradi pindi inapotokea uwe nawe makini, ili mradi iweze kukusaidia. Tunaoangalia ndoto ya kuota ndege. Hawa ndege wa siku zote, ndege wa angani. Sasa inaweza ikatokea kwamba umeota upo katika bustani fulani, wakati umekaa pale, basi kuna vindege vizuri huwa vinapita pale, unavishangaa, una smile, unaangalia huku na kule, uzuri wa ndege ule. Basi wale ndege wanakuwa wanalukaluka, aidha wawe wa rangi nyeupe au rangi yoyote ile, lakini kama umeota wa rangi nyeupe, basi ni ishara kubwa zaidi ambayo nitakuja kueleza hapa maana yake. Lakini kama hata umeota ndoto ya ndege wa kawaida pia maana na ufafanuzi wake unabakia pale pale. Sasa kama utaota ndege au kuota unawaona ndege au unawachezea au ndege ametua katika mkono wako, basi hiyo ndugu yangu ni ishara nzuri. Ishara gani? Ndoto hii ina maana hizi tano. Ya kwanza ni mwanzo mpya wa jambo fulani katika maisha yako. Yawezekana ulikuwa umekaa single muda mrefu, mahusiano ya kwanza yakakuumiza sana, ukasema da, hebu ngoja kwanza nitulie kwanza. Basi wakati ule umetulia muda mrefu, unapoota ndoto hii ni ishara ya kwamba kuna kitu kipya utakuja ukianzisha, mwanzo mpya. Inawezekana mwanzo wa mahusiano, mwanzo wa kufungua biashara, au mwanzo wa kuanzisha jambo fulani lolote lile la kiimani. Kwa hiyo inapotokea ndoto hii ni ishara ya kwamba kesho unaweza kujikuta kuna mtu fulani anakuja na kutongoza, naye tayari unatokeza umempenda, unaanzisha mahusiano, mwanzo mpya. Maana ya kwanza, ukiota hivyo basi kuna kitu kipya kinakuja mbele yako, na ndicho kitu cha mwanzo, yani unaanza mwanzo kabisa. Kama ni biashara basi ndio unaanza kuifungua. Kama ni mahusiano basi ndio mwanamume wa kwanza anakuja mara baada ya kukaa muda mrefu bila kuingia katika mahusiano. Hii ni maana ya kwanza. Lakini maana ya pili ni ukuaji wa jambo fulani ambalo unalifuatilia. Ukuaji ni uendelevu au kuendelea kwa kitu fulani ambacho unakifanya. Yawezekana ni biashara ilikuwa inasuasua mwanzo, lakini ukaja kuota ndoto hii. Ukiota ndoto hii basi unakuja kushangaa kesho yake au siku tatu mbele au wiki moja mbele, unaanza kuona biashara yako inakuwa taratibu taratibu, hadi unaanza kushangaa hili koje. Basi hii ndoto ndicho hiko ambacho kilichotokea, ukuaji wa jambo fulani. Yawezekana ni biashara, yawezekana ni elimu, kielimu yani unakuwa, kwa maana kama ni marks maana yake unapata tofauti na zile ambazo ulikuwa ni unazipata mwanzoni. Lakini kama katika mahusiano basi ni maendeleo fulani hivi ambayo utayaona katika mahusiano yako. Kama mwanzoni mlikuwa mnaweka mipango fulani fulani, basi utaanza kuona mipango hiyo inaanza kuwa na uendelevu na maendeleo fulani. Hii ni maana ya pili. Lakini maana ya tatu ni safari ya mafanikio. Safari ya mafanikio. Ukiota ndege weupe wanaruka angani, unawaona, aidha wamekuja kutua katika mikono yako au unawatazama tu, ni ishara ya kwamba utapata safari. Utaitwa tu, bwana njoo sehemu fulani, au wewe mwenyewe utaenda sehemu fulani, au kama kuna safari ambayo unataka uende alafu ukaota ndoto hii, ni kwamba hiyo safari yako huko unapoenda ni ya mafanikio. Kama ni kibiashara, ukienda hiyo biashara itafanikiwa. Na kama ni safari ya mahusiano, kwamba umefunga sasa umfuate mpenzi wako ili mradi uweze kufanya jambo fulani, lakini maendeleo katika mahusiano, basi ukifika kule utafanikiwa. Lakini kama ni safari ya kikazi, yaani umeenda labda kufanya usaili ili mradi uweze kupata kazi, kufanya usaili wa mchujo au kuomba kazi, basi hiko ambacho unakiendea kitafanikiwa. Hii ni maana ya pili ya ndoto hii. Unapoota ndege, maana yake utaenda kufanikiwa au kupata mafanikio katika hiyo safari ambayo unaiendea. Lakini maana ya nne ni kuongezeka kwa kipato. Kuongezeka kwa kipato au kitu fulani ambacho unakifurahia. Hii huwa inatokea sana. Unapoota ndoto hii, unaweza kuanza kushangaa mahala baada ya miezi kadhaa mbele kipato chako kinaongezeka. Kama ulikuwa unafanya biashara unapata shilingi 10,000, ghafla unaanza kujikuta unatembea katika 25,000, 30,000. Unaanza kusema dai sio mwezi mzuri.
Lakini kumbe kitu ambacho kilitabiriwa mwanzoni kupitia ndoto, lakini wewe haukuelewa. Kuongezeka kipato. Lakini maana ya mwisho ni kufanikiwa. Kuota unawaona ndege maana yake umefanikiwa au kufanikiwa kwa jambo fulani. Jambo linaweza likawa lolote lile. Inawezekana kufanikiwa kiibada. Ulikuwa unasuasua kwenye ibada, lakini unapoota hivi basi unakuta ni ishara ya kwamba utakuwa deep katika ibada. Lakini inawezekana kufanikiwa katika maombi ambayo umeyaomba. Ulinyanyuka usiku kumwomba Mungu wako aweze kukupatia wepesi katika utafutaji, katika maradhi, au katika kutafuta mwenza wa maisha, ewa mke ama mme, au kutafuta chochote kile. Alafu mara baada ya kufanya maombi hayo ukajikuta unaota ndoto hii, ni ishara nzuri sana ndugu yangu. Ni ishara ya kwamba kile ambacho unakifanya kitaenda kufanikiwa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo unapoota ndoto hii ni ishara njema ya kwamba unachokiendea kitafanikiwa. Chochote kile, biashara, maisha, mahusiano, elimu, kitaenda kufanikiwa. Kwa hivyo unapoota ndoto ya namna hii, kuna watu huwa ni wepesi sana kufungua vinywa vyao kuwaeleza watu wengine nini wanakipitia. Kakaa na rafiki yake anamweleza, rafiki yangu, jana bwana niliota ndoto fulani, sijui ina maana gani. Ehe, ikoje? Bwana niliota ndoto ya ndege wanapita angani na waangalia, yani niliwapenda, alafu ghafla ndoto ile ikaisha. Usiwe mtu wa kuhadisia ndoto hii. Hii ndoto ni mafanikio na hakuna binadamu ambaye anapenda mafanikio ya mtu mwingine. Kwa unapomhadisia mtu mwingine ndoto hii, unaweza kujikuta akaanza kutengeneza wivu mkali ndani ya moyo wake. Mwisho wa siku anaanza kutengeneza mabomu ili mradi akurudishe nyuma. Kuna watu wengi sana wana bahati, lakini bahati zao huwa zinafifishwa kutokana na kuwa na wepesi wa kueleza mambo gani ambayo wanaenda kuwaeleza. Usimueleze binadamu wa kawaida kitu chochote kile, hata mipango yako ya ndani. Yaani unakaa na rafiki yako unamwambia, dai se, rafiki yangu kuna hela fulani nataka nikiingia tu nikaanzishe ni biashara fulani, nikaenda nikanunue nyumba, niende nikanunue kiwanja. No, usije ukafanya hivyo. Ukifanya hivyo maana yake unawatengenezea mazingira wa wao kuanza kukublock. Sasa mwisho wa siku unajikuta ule moyo wa kufanya kile kitu ambacho ulikuwa unakihitaji wote unapotea. Yaani kuna wazo fulani la kikazi unaiwaza, unajua kabisa hili wazo nikilifanya nitapiga hela sana. Lakini siku ile ambayo unataka uanze, unajikuta moyo ni mzito sana ya kusema, basi ngoja lipite kwanza. Hiyo lipite kwanza, ile hela ambayo ulikuwa umepanga kuiweka mule unaitumia katika matumizi mengine, siku zinaenda. Ujue hapo kuna watu ambao tayari wameshatega rada zao, wakaona kwamba ukilifanya hilo jambo lazima ufanikiwe. Kwa hiyo hiko kitu ambacho kufanikiwa kwako wao hawataki, lazima wakublock katika njia zako. Kwa hiyo unapoota ndoto hizi njema, basi lazima kinywa chako kitulie. Lakini kikubwa zaidi cha kufanya ni kuzidisha matendo mema pindi unapoota ndoto hii. Ili uzipate au uyapate hayo mazuri, inabidi uzidishe matendo mema. Kama ulikuwa upendi kusaidia mayatima, watoto nini, hebu tenga fedha, nenda kasaidie. Kama ibada zako zinasuasua, fanya ibada sana. Ndoto hizi ukiziunganisha na mambo mazuri, ndugu yangu, utafanikiwa na utakuwa tajiri haraka sana. Bwana, leo nimependa nishare na wewe kitu hiki tu kidogo kinachohusiana na ndoto, hasa katika masuala mazima ya elimu ya kiroho. Asanteni na niwatakie wakati mwema.